Haleluya, haleluya, haleluya. Shalom, shalom wapendwa. Natumai mko sana, natumai Bwana muhifadhi, amwalinda na ako nanyi hadi wakati huu. Kwa majina naitwa Nyango Eric, nimejaa na furaha kushiriki neno la Bwana. Leo nataka tu nishukuru Mungu kwa ile uamsho ambayo ilifanyika wiki jana pale katika uwanja ya Uhuru Park. Wale ambao wamelelewa katika hii mji ni kitambo sana tuone ile kitu ambacho kilifanyika katika mahali ambapo inaitwa Uhuru Park. Kulikuwa na ile kongamano ya Rhema Fest, na nikaona watu wanampenda Bwana, nikaona uamsho ambaye ilifanyika mahali pale. Uamsho ni kitu ambacho kimekuwa katika moyo wangu, tumekuwa vuguvugu sana. Niliona pale viongozi wa kanisa wameshikana kwa pamoja, nikaona waimbaji wa nyimbo za Injili wamekongamana pale, nikaona watu wengi wamefurika mahali pale. Moyo wangu imeguzwa sana. Nilikuwa naona pale, naambia Bwana asanti, uamsho imefika Kenya. Kwa hivyo leo nataka tu tuongelee zoea kushukuru watu. Shukuru Mungu kwa ajili ya watu. Shukuru Mungu kwa ajili ya watu. Shukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wako. Shukuru Mungu kwa ajili ya yule ambaye ni mshemazi ambaye anakaribisha kanisani. Shukuru Mungu kwa ajili yake. Shukuru kwa yule mtu ambaye anaosha pale msalani. Shukuru Mungu kwa ajili ya yule mcheza vyombo. Shukuru Mungu kwa ajili ya yule ambaye analeta sadaka kanisani mwako. Shukuru Mungu kwa yule ambaye anakudumia. Shukuru Mungu kwa yule ambaye anakupa chakula. Shukuru Mungu kwa ajili ya mke wako. Shukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako. Mara nyingi sana tunakosa kushukuru Mungu kwa ajili ya watu, na ni Mungu ameweka pale, ni Mungu amewapa uwezo, ni Mungu amewapa ile imani, ni Mungu ambaye amewapa neema ambayo imetosha au kufanya kitu kama hicho. Kwa hivyo moyo wangu imejaa na shukrani kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Julian Kyula. Julian Kyula, mtumishi wa Mungu, angesema wacha tu nifanye kitu kidogo, wacha tu nialike huyu, lakini alikuwa niyo mzigo, na nashukuru Mungu kwa ajili yake kuleta watu, kubadilisha mitaa waweze kumsifu Bwana. Miji zilikuwa na sifu Bwana, mitaa zilikuwa na sifu Bwana. Nashukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi wake. Nashukuru Bwana kwa ajili ya wale wote wachungaji ambao walisimama pale. Nashukuru Bwana kwa ajili ya wale wote, licha ya kuwa na ratiba ambaye ni nzito sana, walipata nafasi kutumikia watu wa Mungu. Tukuwe na hiyo tabia ya kushukuru Bwana kwa ajili ya watu. Shukuru Bwana kwa ajili ya watu. Shukuru Bwana juu ya kuwajua. Shukuru Bwana kwa ajili ya fursa. Shukuru Bwana. Shukuru Bwana ukiona watu imani yao imeimarika. Shukuru Bwana kwa ajili ya wanafunzi wako, kwa ajili ya wateja wako. Shukuru Bwana kwa ajili yao. Nikiona wanarika badala waende densi, wanaenda kumtukuza Bwana. Nikiona vijana badala kuenda kwa shughuli zao, wanamshukuru Bwana. Nikiona vijana badala waende densi, waende dunda, waende aluta, wanaenda mkesha, nashukuru Bwana. Nikiona kijana anajitolea kumtumikia Bwana, nashukuru Mungu. Zoea kushukuru Bwana kwa ajili ya watu, maana Bwana anawaleta pale kwa kusudi. Ni Bwana amefanikisha, ni Bwana amewezesha. Shukuru Bwana kwa ajili ya watu. Ile ilikuwa kongamano ya kukata na shoka. Kwa kweli Bwana alijidhihirisha. Kwa kweli ni Bwana tu anaweza kufanya vijana watu wanakaa kwa nyasi. Nashukuru Bwana kwa imani yao, maana wamekuja wakikuwa na matarajio kwa Bwana. Hiyo ni imani. Shukuru Bwana. Niliona watu wanatandika leso, wanakaa kwa nyasi.
Shukuru Bwana. Twende kwa kitabu cha Waefeso 1:15. Biblia inasema, kwa sababu hiyo tangu niliposikia juu ya imani yenu kwa Bwana Yesu na mapendo yenu kwa watu wa Mungu wote wa Mungu, sijaacha kamwe kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Ninawakumbuka katika sala zangu. Paulo anaambia kanisa wa Efeso kwamba kwa sababu ya hiyo niliposikia juu ya imani yenu, imani ambaye Bwana aliweka kwa Julian Kyula ya kuenda pale, kuna uga ndogo ndogo, kuna ukumbi ndogo ndogo, lakini imani yake akatembea pale katika ile Uhuru Park, akasema kama wanasiasa wanajaza hii uwanja, watu wa Mungu watajaza hii uwanja. Akasema kama watu wanajaza Carnival, kama watu wanajaza zile uga zote, watajaza hapa. Ilikuwa ni imani, imani yake. Anamfikia Sinach, anamfikia Jonathan Besi, anafikia wale watu wote, Nathaniel Besi samani, anafikia wale wote, wale Essence of Worship anawaleta pale, Boaz Duncan anawaleta pale, analeta wachungaji kutoka mataifa. Ni imani inagharimu mtu imani. Ndio maana Biblia tuambia Paulo anashukuru Bwana kwa ajili ya imani yao. Na ni kupenda watu. Huwezi kufanya kitu kama hicho kama upendi mtu. Julian Kyula ameonyesha kwamba anapenda watu, anapenda nafsi zikimkubali Kristo, anapenda watu wakimkaribia Kristo. Na kuwa pia na ile wakati wa wanabiashara, maana anapenda watu wakiimarika. Yohana anaambia Gausi kwamba ufanikiwe vile nafsi yako inafanikiwa. Sulemani anafundisha kuhusu biashara. Kwa hivyo mtu anapenda watu ndiye anafundisha watu biashara. Anataka watu wabarikiwe. Anapenda mpaka vijana, ndiye analeta Moji Short Baba arukeruke pale, vijana wasikie raha. Ni kupenda watu. Analeta watu ambao wanapenda worship. Analeta mpaka wa Ethiopia. Ni kupenda ndio unafikia mpaka watu wa Wabeshi. Nashukuru Bwana kwa ajili ya Julian Kyula. Leo, siku ya leo, naambia Bwana asanti. Vile Paulo alisema anashukuru Bwana kwa ajili ya imani yenu na vile mnapenda watu. Imani gani uko nayo? Ukiwa mtu wa imani, nakupenda sana. Maana mimi ni mtu wa imani, nafanya vitu kwa imani. Maana najua imani ndio fulusi ya Wakristo. Wakati ambapo uko na imani, unanipendeza moyo kuliko kunungunika, kuliko kuwa na wasiwasi, kuwa na imani. Maana ni imani inampendeza Kristo. Mtu wa imani ni mtu ambaye anaweza kufanyia mambo makubwa. Paulo amependezwa na watu wa imani. Niliposikia juu ya imani yenu kwa Bwana. Mtu wa imani ndiye atasema niko na pesa, badala niende likizo, wacha niandae, wacha nifikie watu. Ni imani naipeleka kwa runinga, watu wasiokuwa na uwezo ya kuona waione kwa runinga. Inagharimu mtu ambaye anapenda watu na mtu wa imani. Kuna watu wamemzidi kwa pesa, kuna watu wamemzidi kwa masomo, kuna watu wamemzidi kwa miaka ya huduma, lakini imani yake ako kama watu wa Efeso. Paulo anasema nimesikia juu ya imani yenu. Inagharimu mtu wa imani kuandaa warsha kama hiyo. Inagharimu mtu anayependa watu kuandaa kitu kama hicho. Anaambia na Sinach, anachukua simu, anakuwa na imani, tutaelewana na Sinach. Ako na imani, tutaelewana na Nathaniel Besi. Ako na imani.
Mtumishi wa Mungu Selman atakuja. Ni imani. Kuna vitu unafanya kwa imani, na imani imenipendeza sana. Nashukuru Mungu kwa ajili ya Julian Kyula na mapendo yenu kwa watu wote wa Mungu. Hapa Kenya tumekuwa na wasanii wa dunia. Kuna siku yule ambaye ni gavana wa sasa aliandaa sherehe ya watu wa dunia, lakini mtu wa Mungu alisema hata watu wa kanisa, hata watu wa Kristo wakuwe na burudani. Akasema nitaleta pale, nitatafuta jukwaa nzuri, nitafanya kitu ambacho kiko na ubora. Ni mtu ambaye anapenda watu, mtu anayependa watu. Tunajua wale ambao wako na pesa zaidi, kazi yao ni kucheza gofu. Tunajua wale ambao wako na pesa zaidi, pesa zao ni ya kununua ndege za kibinafsi. Kuna watu wako na pesa zaidi, pesa zao ni kuwekeza kwa mashamba. Tunajua wale wako na pesa zaidi, pesa zao ni kuficha pale ughaibuni. Lakini Julian Kyula alipenda watu, akasema wakati wangu nitaleta uamsho, wakati wangu watu watabarikiwa, wakati wangu watu watatubu, wakati wangu watu watampenda Bwana. Na hii ndio imani ilifurahisha Paulo, na hii ndio imani ambayo ilimfanya ashukuru Bwana kwa ajili yao. Tunashukuru Bwana kwa ajili yetu sana. Tunashukuru Bwana kwa vitu ambavyo ametupa. Tunashukuru Bwana kwa maono yetu, lakini tuna nafasi kushukuru Bwana kwa ajili ya watu. Ukishukuru Mungu anafanya kwa wengi. Tuna mara nyingi maombi yetu tu ni sisi wenyewe. Tunakosa kushukuru Bwana kwa ajili ya familia zetu. Tunakosa kushukuru Bwana kwa ajili ya wale tunaenda nao kazi. Tunakosa kushukuru Bwana kwa ajili ya marafiki wako ambao wanakusaidia kubeba mzigo. Shukuru Bwana hata kwa wale ambao wamekubali kuomboleza nawe. Shukuru Bwana kwa wale ambao wamekubali kukusaidia. Kuwa nayo tabia ya kushukuru Bwana. Unajua kuna watu inaweza kuwa alikusaidia na katoka, ukaona kana kwamba yani wakakuchukua, lakini wajua unaombeaga. Ombea mtu yote ambaye amekusaidia. Shukuru Bwana kwa ajili ya uwezo ambaye Bwana alimpa ya kukusaidia. Shukuru Bwana kwa ajili yao. Unajua wakati huu pesa imepotea sana, mtu akikupa shilingi, shukuru Bwana kwa ajili yake na umuombee. Sijaacha kamwe kumshukuru Mungu kwa ajili yenu. Ninakumbuka katika sala zangu. Kwa hivyo kwa maombi yako ndiyo ambia Bwana. Wafilipi 4 natuambia kwamba tuambie Bwana mahitaji yetu, lakini usisahau kuambia Bwana asanti kwa ajili ya watu ambao wamekusaidia, kwa ajili ya watu ambao wanafanya imani, kwa ajili ya watu ambao wanakulisha neno, kwa ajili ya wale watu ambao wanakuburudisha kwa nyimbo za Injili. Unaenda pale, kibao kinakubariki, ambia Bwana asanti kwa huyu mtu, asanti kwa kazi yake, asanti kwa huduma yake, asanti kwa mambo ambayo anafanya. Mtu ambaye amekuguza, ambia Bwana asanti kwa niaba yake. Na ukumbuke kwa maombi. Ni muhimu sana tukumbukane kwa maombi. Ambia Bwana mbariki, mbariki. Unajua Afrika tumejaa na kinyongo. Juu alikupatia hii na hajakupea ile, unaanza kumchukia. Vile alikupea hii, alikunyima hii, ile ndio kumbukumbu. Mapenzi haiweki kumbukumbu ya mabaya. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13 haihifadhi mabaya. Kwa hivyo wapendwa, tuombee watu ambao wanafanya vizuri. Tukumbuke Julian Kyula, tukumbuke Julian Kyula kwa ile mzigo ya Rhema Fest.
Tukumbuke wale wote ambao wanafanya kongamano. Kumbuka, nashukuru Bwana kwa ajili ya Julius Subi. Nashukuru Bwana kwa ajili ya huyu mtu ambaye anaitwa Alphonse Owino. Kuna wakati nimeenda pale mjini nikapata hii ambaye inaitwa Kabod International Christian Conference iliandaliwa na mtumishi wa Mungu Alphonse Owino. Nashukuru Bwana. Nashukuru Bwana kwa ajili ya Mr. T, mchungaji Mr. T. Nashukuru Bwana kwa ajili ya Evelyn Wanjiru. Nashukuru Bwana kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Nashukuru Bwana kwa ajili ya Sarah K. Kila Jumanne pale mjini analeta watu pamoja na wanaabudu Mungu. Shukuru Bwana. Niwaambie Bwana 17, ili Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo Baba wa mtukufu awajalie Roho wake atakayewapa hekima na kuwafunulia Mungu mpate kumjua. Kwa hivyo wakati ambao nashukuru Bwana na unawaombea, Bwana anaongeza hekima. Kwa hivyo anafanya zaidi. Wakati unaambia Bwana asanti kwa ajili ya Julian Kyula, mwakani atafanya kitu kubwa. Wale ambao wanaorganize fire conference na zile kongamano zote ambazo unahudhuria, ambia Bwana asanti kwa ile huyu mtu kwa ajili ya imani yake na kupenda watu. Ambia Bwana asanti, na Bwana atawapa hekima zaidi. Watafanya bora zaidi, wataboresha huduma zaidi, watakuletea wale wasanii ambao wamepakwa mafuta zaidi. Unajua pia upako inatofautiana. Wakati umeombea, Bwana anaongezea hekima, wanajua na hekima zaidi. Kama ni usalama inakuwa dhabiti zaidi, maana kuna hekima Bwana anaachilia juu ya maisha yao. Wakati ambapo umewakumbuka kwa maombi, wakati umeshukuru Bwana kwa ajili yao, Bwana anawatendea mema. Na muombea Mungu aifunue mioyo yenu iweze kukua na mwanga wake, mpate kutambua lile tumaini aliyowaiteni na utukufu mkuu wa zawadi aliyowawekea watu wake, mpate kutambua jinsi uwezo wake ulivyo mkuu mno kwa ajili yetu sisi tunaomwamini. Uwezo huo unafanya kazi ndani yetu ni sawa na nguvu ile kuu mno. 20 Aliyemfufua naye Kristo kutoka kwa wafu, amketishe upande wake wa kulia mbinguni. Huko Kristo anatawala juu ya kila watawala, mamlaka, enzi na ukuu. Anatawala juu ya kila cheo kiwezacho kutajwa katika ulimwengu kuu na katika ulimwengu ujao. Mungu umeweka vitu zote chini ya mguu yake, akamkabidhi kwa kanisa akiwa mkuu wa vitu vyote. Kanisa ni mwili wa Kristo na ukamilifu wake, yeye anayekamilisha vitu vyote kila mahali. Kwa hivyo kuna nguvu Bwana anaachilia ile siku nawaombea, Bwana anawapa ufunuo, Bwana anawafanya wafanye vitu kwa njia ya utendeti. Ndio maana wapendwa, ambia Bwana, shukuru Bwana kwa ajili yao. Shukuru Bwana kwa kongamano ambazo zinafanyika hapa Kenya. Nimesikia kuna malalamishi kwamba Wakristo wamevamia uga zote za uwanja za kandanda na za riadha. Badala ushukuru Bwana, maana kuna watu wanapenda Bwana. Tumeishi maisha ya ubinafsi, lakini kuna watu wanapenda watu wa Mungu. Kuna watu wako na imani. Yesu akasema, wasiwasi ya Yesu wakati ambapo atakuja, je, atapata mtu wa imani? Maana imani inapungua. Lakini kama kuna mtu wa imani, kuna mtu anajua kijana atakuja pale, kuna mtu anajua mama atakuja pale, kuna mtu anajua watumishi wa Mungu atakuja pale, huyu anahitaji tuambie Bwana asante kwa ajili ya maisha yake.
Tuambie Bwana hifadhi. Tunaambia Bwana asanti kwa ajili ya hao watu wa Mungu. Ambia Bwana asanti kwa ajili ya maisha yao. Ambia Bwana asanti aongeze maisha yao. Ambia Bwana asanti kwa ajili ya familia yao. Ambia Bwana asanti, ongeza fedha yao. Waombee Bwana awape hekima ya kutekeleza wajibu, wasipungukiwe, na zaidi ya yote waweze kumuona Kristo. Unajua, saa zingine usipowaombea wanaweza kuingiwa na majivuno, waseme niliorganize hivi, waanze sasa kuona jiona bora, ile unyenyekevu ipungue. Na Bwana anasema anawapa neema watu ambao ni wanyenyekevu. Kwa hivyo, wapendwa, tunafaa tujifunze kuombea watu wa Mungu. Zidi kuwaombea, ombea hao watu na uambie Bwana asanti kwa ajili ya maisha yao. Ambia Bwana asanti, awadumishe, ndio mwakani ikuwe bora zaidi. Maana itagharimu tu Mungu ndiye aeke hiyo momentum. Itagharimu tu Mungu hakikishe kwamba mtumishi wa Mungu hapungukiwi, ako na amani. Maana kuna vitu hauwezi kufanya bila amani. Uambie Bwana asanti kwa ajili ya ile kundi ambaye walimsaidia kwa kazi. Watumishi wa Mungu kama komanda walijitolea wawe pale. Askofu Masinde alijitolea awe pale. Unashukuru Bwana kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Usikuwe na matarajio mengi, ila alifanya ni zaidi. Wacha kusema ati yo, mimi naweza kuorganize kushinda yeye. Shukuru Bwana kwa mtu wa imani. Shukuru Bwana kwa mtu wa imani na umuombee. Shukuru Bwana kwa mtu wa imani. Hata akiwa, maana huyu ndio mtu ambaye anapendeza Bwana. Biblia inasema kwamba bila imani hauwezi kumpendeza Bwana. Na tumeona mtu wa imani Julian Kyula anafanya kitu ambacho kinashangaza dunia. Mpaka wapagano wanasema kweli kuna Mungu. Kenya imetekwa, wameteka anga ya kiroho, wamechukua ushukani, wanavunja kila ngome. Mahali ambapo watu wanakula uroda, tunabadilisha kila ngome. Mahali ambapo kuna machafuko, tunabadilisha hiyo ngome. Mahali ambapo kulikuwa na machafuko, watu wanatembea katika streets za Nairobi wakitangaza jina la Bwana. Mahali ambapo kulikuwa na mabishano, mahali ambapo damu ilimwagika, tunatakasa kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa Julian Kyula. Waliteka nyara miji ya Nairobi, mahali ambapo imekuwa na sifa mbaya, mahali ambapo imekuwa na watekaji nyara, mahali ambapo imekuwa wezi ambao wanapora watu. Bwana alichukua anga, Bwana alitawala. Asante Bwana, na tunazidi kumwombea, tuzidi kuombea mtumishi wa Mungu. Hiyo ndiyo pendekezo langu. Popote pale ulipo, usikose kuambia Mungu jambo kwa ajili ya mtumishi wake Julian Kyula. Ambia Bwana asanti. Kitu ambacho tuliona pale katika mji, katikati ya mji, inashangaza dunia. Paulo anasema nashukuru Bwana kwa ajili ya imani yenu na kupenda watu wa Mungu. Asante sana. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa ajabu, tunasema ni asante kwa ajili ya mtumishi wako Julian Kyula, kwa hiyo mzigo ambao ulimpa Baba ya kuunganisha watu wako, kuunganisha watu wa tabaka tofauti tofauti Baba, kuunganisha watu wa imani tofauti tofauti Baba, kuunganisha watu wa makabila na mataifa tofauti tofauti Baba, nakushukuru kwa ajili yake Baba, zidi kumuonekania. Wacha mkono wako Baba ikatue juu ya maisha yake, na wale wote Baba ambao wanainuka kinyume naye Baba, akawaaibishe, mfalme wa ajabu.
Baba, mpake mafuta mabichi. Baba, siku ya leo mpe hekima. Baba, siku ya leo panua mipaka yake. Mfalme wa ajabu, umuonekanie na umshindanie. Baba, usiruhusu apungukiwe chochote. Tunajua mwakani Baba utatenda makuu, maana umeahidi kwamba tuombee Baba watu ambao wako na imani. Mfalme wa ajabu, tunajua kwamba jina lako litazidi kuinuliwa, utazidi Baba kutawala, utazidi kuinuliwa vile umeinuliwa, mfalme wa ajabu. Tunajua kwamba taifa la Kenya Baba unachukua ushukani. Baba, siku ya leo ni siku ambayo tunajua kwamba nchi yetu inabadilika, maana yote yanatendeka wema. Asante Yesu kwa ajili ya uamsho ambao ulitenda katika taifa la Kenya, na tunajua kwamba umeanzisha jambo jipya Baba, unaenda kukamilisha Baba, na unaenda kutupa ushindi. Kanisa Baba itapata nguvu, kanisa Baba itapanuka, miujiza itakuwa kila siku, maana Bwana unatenda mambo makubwa. Asante kwa ajili ya umoja ya watumishi wako, asante kwa ajili ya umoja ya wakanisa lako, asante kwa ajili ya umoja ya nchi yetu ya Kenya. Tunajua kwamba unaenda kutenda jambo jipya. Twakubariki jina lako, twashujudu jina lako. Asante Yesu, maana unatenda. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Asante sana wapendwa kwa ajili ya muda wenu. Tunajua kwamba Bwana ako na kusudi kwa ajili ya maisha yako. Kuna video na vinginevyo viko pale YouTube. Nenda moja kwa moja YouTube, anwani ikiwa ERICK Sublime, ERICK SUBLIME, ERICK Sublime inasalia kuwa anwani yetu. Kuona video hii iko pale YouTube. Ukisema mtumishi wa Mungu, nataka nishukuru Mungu kwa ajili yako, na unaweza kusema hivyo na utende pia mazuri. Biblia inasema yule ambaye anahubiri sanahitaji heshima maradufu. Heshima pia ni kusimama naye. Kwa hivyo nyinyi nyote ambaye walifurahia Rhema Fest, fanyeni kitu na Bwana atawabariki. Hata hapa tunahitaji, tuko na mahitaji, tunalipa mali hapa, tunapeperusha na zote ni pesa. Unaweza kuwa pia unibariki, uniombee na unitendee mema kupitia mchango wako. Nambari ya simu ikiwa 0725 102 528, 0725 102 528. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Patane katika makala mengine. Masalam.